Kinacholitesa taifa hili ni nyinyi wazazi, mmeacha majukumu yenu ya malezi. Watoto wenu mmewazoesha mapenzi badala ya malezi. Hawasikii mzazi, hata wewe mwenyewe hawakusikii, hawamsikii kiongozi wa mtaa, wanamtishia mpaka mwenyekiti wa mtaa, wanamtishia diwani. Watoto wameacha kuwatii wazazi wao, wameacha kutii mamlaka za serikali, sasa wanaacha kutii hata sheria za nchi. Panyarodi Dar es Salaam, mpaka huwezi kuamini watoto wa miaka 14, 17 ambao hata bado hawana ile dhamana ya kisheria. Enda jana si juzi Temeke kule Chamazi, wamekata watu mapanga, wanafanya nini? Wanaiba TV. Utovu wa nidhamu uliopitiliza, na wazazi wapo. We mtoto anakukimbiza we baba uliyemzaa, alafu unataka sisi tufanyie? Maanake unafikiria mtoto sasa hapo mtaani vitoto hivi nitafikaje nyumbani, utafunguaje geti? Yaani ukimbembeleza mtoto anakutisha mpaka we baba. Watu wakasema mkuu wa mkoa anatishia. Wewe ukiona mwanao umemshindwa nyumbani, umeshanyoosha mikono ukamleta huku kwetu, polisi na vyombo vingine. Ukiona umuoni, nenda kituo cha polisi, tumemkamata. Ukiona umuoni, labda wameshamchoma moto watu wengine, nenda mochwari, manake hakubaliki kwenye jamii. Watu tunachoomba kwa ufupi kabisa ni waombeni kwamba mimi kama polisi, mkuu wa jeshi la polisi anasema anaomba kila familia ichukue jukumu lake la malezi kwa watoto wake, na sisi polisi tutashirikiana na nyie, na tayari tumetuma polisi kata kwenye kila kata ambaye atafanya kazi na kamati ya ulinzi na usalama ya mtaa na kijiji ili kujua changamoto za wale watoto pale mtaani ni nini. Kwa hiyo pamoja na programu ya kukaa na nyinyi wazazi, kamati za shule, walimu, kwa pamoja tu na mpango kazi wa pamoja wa kufuatilia tabia ya mtoto mmoja mmoja, kurudisha mtoto kwenye mstari, kujua tatizo la huyu mtoto ni nini.
Ona elimu ya polisi tunapeleka kuanzia chekechea mpaka chuo kikuu. Ni kuhakikishia afande, tumeanza zoezi hilo na shule hii ni miongoni mwa shule ambazo tunatoa huduma zetu. Askari wetu wa polisi wanafika kuwafundisha vijana wetu maelekezo ambayo umetupatia. Tumeanza na tumekaribishwa shuleni vizuri sana na mkuu wa shule pamoja na wafadhili wa shule. Hii ni mwanzo tu wa kuonyesha maeneo katika mkoa wetu ambao tunapeleka elimu hii kuanzia shule ya msingi.
Malezi ya watoto kitaaluma na kitabia yanategemea pande mbili ambazo ni mzazi au mlezi pamoja na mwalimu. Hivyo tunaomba ushirikiano wenu wa dhati katika malezi ya watoto wetu.